Asante sana kwa kuichagua idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 3 Machi mwaka 2025, dakika 22 kuingia saa 11, karibu sana katika kipindi cha SALAAMS MASAL KHEIR. Natumai kote uliko umejaa katika mitabendi hii ya 95.0. Ikiwa tuko kwa kipindi ambacho kwamba hapa tunatarajia salamu, tunatarajia elimu, tunatarajia kufundishana, tunatarajia kutupatiana nasaha sisi kama umma wa Kiislamu ili tuweze kwenda mbele. Ala kulli hali tunapatiana mambo ambayo kwamba huwezi kuyapata kwingine kote. Tunataraji Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweze kutuwezesha katika vifua vyetu tuweze kustahimili mambo ambayo kwamba tunaona tuweze kuyastahimili. La msingi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu, atukubalie funga yetu, atukubalie pia swala zetu, na atujalie neema nyingi nyingi katika maisha yetu, atuondoleshee maradhi, atuondoleshee kila aina ya balaa, na atupitishe katika mitihani mikubwa mikubwa na yale ambayo kwamba tunaona ni midogo katika siku hizi matukufu, katika mwezi mtukufu kwa huu kama wa Ramadhani. Ala kulli hali, siko peke yangu hapa studioni, niko na nahodha mwenza Khamis Abdallah
Naam, kama ulivyokuarifiwa kwamba yuko pia nahodha mwenza Hamisi Abdallah kama kawa kama dawa. Nafikiri itakuwa tumemaliza miezi kadhaa Samir tangu tuchukue ama tuabiri meli hii na kuhakikisha kwamba meli hii sisi ndio tunaiendesha kwa kishindo kikubwa, kama kila siku tunavyoarifu kwamba sisi ndio wavuvi wa samaki kwenye bahari ya tsunami.
kwenye bahari.
Ala kuli hali, kipindi cha Masal Khair ndani ya nyumba, mambo ni yale yale, utaratibu ni ule ule. Sina kusema isipokuwa labda nikupe wosia tu kabla sijaanza kipindi, ni kwamba siku zote ukiona kwamba unakitia doa kile ambacho kwamba unakifanya, basi fahamu ya kwamba kina athari katika jamii. Sio kama tumeelewana?
Naam.
Ukiona unakitia doa kile ambacho kwamba unakifanya wewe Samir, basi jua kwamba kina athari katika jamii. Lakini ukiona kwamba hawakitii doa kile ambacho kwamba unakifanya, basi ufahamu ya kwamba hakina athari katika jamii. Lakini kadri wanavyozidi kukosoa na kukashifu, kadri wanavyozidi kukikosoa na kukashifu, basi ujue kina umuhimu sana kwa wengi hawa, wengi wanakashifu. Sina mengi ya kusema isipokuwa hando baadhi ya vitu ambavyo kwamba tumekuandalia tu leo hii ni baadhi ya wosia tu mbalimbali, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha. Lakini ala kuli hali, yoyote 9 10, tuzidi kusukumana katika maisha ili tupate matokeo chanya. Naam.
Na ikiwa tumefungua nambari zetu za simu ndani ya 0727444454 au 0738648881. Ikiwa wataka kuja hewani, wataka kutuma arafa, wakati ni kama huu, muda ni kama huu sasa, kwa sababu wakati ndio huu unavyokwenda, unakwenda mbio sana. Jana tulikuwa moja, leo tuko 19, siku za kwenda hii. Ala kulli hali, msikilizaji, alhamdulillah tunashukuru sana sana. Ni jambo ambalo kwamba tuna fakhar nayo kwamba tumefunga Ramadhani ya mwaka huu 2025 sawia na mwaka 1446. Na ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunakaribia kuumaliza mwezi kama huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba umejaa kheri nyingi sana ambazo kwamba tunazijua, zingine hatuzijui, lakini la msingi ni kwamba huu si wakati wa kulala. Katika masiku kama hii ambayo kwamba tunakaribia kumalizia jambo kama hili, ni wakati ambao kwamba tufanye mambo ambayo kwamba yatatukaribia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sasa hivi tuko katika soko, tuenda kununua vitu, tununua kadha wa kadha. Sasa hivi soko lisifungwe ila hali bado hatujanunua yale ambayo kwamba tunataka tununue. 0727444454 0738648881. Iqra FM hello. Iqra FM hello.
Shukran sana kwa hilo Samir Hassan, shukran sana Khamis Abdallah, huyo ndio Abu Muhammad.
Naam.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru yeye, nashukuru pia subhana idaa anaendelea, nashukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu azidishe, abariki idaa biidhnihi taala, ndio idaa ya mambo yote biidhnihi taala. Nuh kila akijua binadamu, Khamis Abdallah na Samir, kila ikijua binadamu ya sasa ndio atajua kwa nini Nabii Nuh katika safina yake, katika ile boti yake alijaza wanyama kuliko binadamu.
Naam.
Ikiendelea kujua binadamu ya sasa, tena wakati ya sasa, tena zama ya sasa, ndio utajua Nuh alayhi salatu wa ala nabiyina afdalu taslim katika boti yake ndio alijaza wanyama kuliko binadamu. Hiyo tarudia biidhnihi taala. Lakini salamu kwenu umma kwa jumla, Waislamu na wasoko Waislamu wa Kenya wote. Tunaendelea na Badar. Katika vita ya Badar ndio utaona maajabu nyingi. Vita ya mwanzo Baina jeshi rahmani ya jeshi shaitani. Hata shetani ajabu katika vita hiyo alishiriki, aliingiza Makureish katika vita, lakini wakati malaika anashuka akakimbia. Wakauliza kwa nini? Anasema inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbal alamin. Shetani nasema hilo, alikimbia, alayhi laana. Aliingiza katika vita, aliingiza katika dhambi. Wakati mambo anataja malaika anashuka baada ya kuomba al-Mustafa ya Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio jamaa anakimbia.
Naam. Naam.
Kabla kuanza vita, Mtume Muhammad alianza na shauri, kushauriana na sahaba wake, ashiru ayuha nnasi alayya. Abubakar akasimama akatoa shauri, Mtume bado anasema.
Naam.
Umar akasimama akatoa shauri yake, Mtume bado anasema.
Naam.
Kisha sahabi naitwa Saad bin Muadh, hawa ni watu wa Madina, ansarullah wa ansaru rasuli. Alimwambia kama natulenga ya Rasulullah alayhi salatu wassalam, na usikie kia makini.
Naam. Naam.
Akamwambia ya Rasulullah, sisi tuko tayari.
Naam. Naam.
Sisi manake katika Ansar na Al-Mustafa walikuwa na ahadi, wameandikiana katika miji ya Madina, ikiingiliwa Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam, ahadi alikuwa maana yake wasimame na Mtume, lakini nje ya Madina hakukwako hiyo ahadi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu Saad alisimama kuhakikishia Al-Mustafa ya Muhammad, sisi tuko na wewe ya Rasulullah.
Naam. Naam.
Leo utaona maajabu, sisi ni watu ya vita, wacha mambo mengine, ikiingia njieni bahari tutaingia na wewe ya Rasulullah.
Naam. Naam.
Sema neno, akasema neno, akamwambia nahnu la naqulu kama qalat bani Israila li Musa, sisi hatusemi kama alivyosema Bani Israil kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun.
Naam.
Woga sana hawa jamaa, wanasema wewe na Musa, wewe na Mungu yako enda pigane. Hakusema hata tutasimama, walisema tutakaa hapo mpaka utoe. Sisi hatusemi hivyo. Leo tunasema ya Rasulullah, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna mu'akuma muqatilun, twende, maanake wewe na Mola na sisi tuko na wewe na Mola, tutapigana. Hapo nafaa tujifunze, hapo nafaa tujiangalie. Umma ile alimwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka, sisi tutakaa hapo. Hawa ndio leo nadhalilisha umma, walimwambia nabii yao Muhammad ibn Abdullah, twende pamoja na wewe. Angalia anachofanyika katika Gaza, angalia kinachofanyika katika ardhi ya Palestine, angalia kinachofanyika. Hawa hawa madhalimu, hawa hawa wametaja katika Qurani wadhalilifu, ndio leo nadhalilisha ummatul Quran, ummatul Mustafa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Hii inahuzunisha sana. Katika vita aliyokufa Uthman bin Maz'un, huyu ni ndugu ya kipekee al-Mustafa. Katika wale walikufa, Uthman alinyonya na al-Mustafa ya Muhammad matiti moja, huyu pia alikufa katika hiyo vita. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu tutoke katika hii dhilla.
Amin.
Ummatul Quran, umma wanaosoma Qurani lakini hatadabbur, umma wanaosoma Qurani lakini hatafakkur, umma wanaosoma Qurani lakini hafati Qurani, wakati ulioacha Qurani na sunnati al-Habib.
Amin. Amin. Naam.
Ndio tumefika hapo, tumefika.
Naam.
Shukran sana mhubiri kwa maombi yako katika hewani, Mwenyezi Mungu akubariki Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Shukran sana dada yangu Amina Muhammad kwa maombi yako.
Naam.
Endeleeni tuombeane biidhnihi taala. Mwenyezi Mungu insha Allah hii dini tanusurika biidhnillah siku za mbele kwa Waislamu ya kweli, si Waislamu ya mezi, si ya Waislamu ya Mungoma, si Islamu hiyo.
Naam.
Shukran sana wa sallallahu ala alhabib. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni katika fawaida ambazo kwamba tunazipata hapa ndani ya kipindi cha SALAAMS ZA MASAL KHEIR, ambapo kwamba tunatarajia umma unaweza kufaidika, umma unaweza kupata jambo ambalo kwamba mwisho wa siku ataweza kuninakili, mwisho wa siku ataweza kulitumia ili wao waweze kujipeleka mbele. Mimi tu hapa studioni nitawaambia kwamba ayaman maadudat, Kwamba siku zinavyokwenda ni siku chache ambazo kwamba zimekaribia. Kwa hivyo tutaraji kwamba tulianza na pia tutamaliza biidhnillahi taala, tabaraka wa taala karim, tutamaliza kwa uzuri kama tulivyoanza. Tulianza kwa uzuri na pia tutakavyomaliza pia tumalize kwa uzuri. 0727444454 Iqra FM hello. Iqra FM hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Fadhili kutoka Kibra.
Fadhili kutoka mitaa ya Kibra.
Salamu zangu napelekea iende waumini wote Masjid Madina na Masjidi Salama na Masjidi Al-Aqsa. Ujumbe yangu tu, Ramadhani ni neema, tuvune ndani yake.
Haya.
Asante.
Okay, shukran. Anasema kwamba Ramadhani ni neema, tuvune yaliyoko ndani yake. Na isitoshe katika neema kama hizi, kama leo ikiwa ni siku ambayo kwamba ni siku kubwa. 0727444454 Iqra FM hello. Iqra FM hello.
Halo, assalamu alaikum Samir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni Mama Zainab Habiba Muhammad Ibrahim kutoka Kayole. Salamu zangu ziwafikie hapo studio
Shukran sana.
na mashafu wote wa Iqra kwa jumla. Ndugu yetu Abu Muhammad alikuwa hewani na familia yake wakiwa hapa Eastleigh Senior Salat akiwa sehemu ya Eastleigh na familia yake, Warda Abubakar, Fatuma Hassan na Waislamu wote kwa jumla. Mungu akubalie Ramadhani yetu ya leo na mwaka hiyo ingine Mwenyezi Mungu atufikishe insha Allah, tushikamane na ibada ya Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin. Amin.
Salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, katika historia leo ndugu yangu Khamis Abdallah, sijui kama una habari leo kulifanyika nini katika historia.
Leo alhamdulillah kuli hal, nafikiri ni siku ambayo kwamba ni siku nzito sana, siku ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwao alikozaliwa, born and raised.
Naam. Okay.
Si ati yeye kuwa anajifakhri, lakini ikiwa anafurahi kwamba Mungu ameleta ukombozi ambao kwamba aliutaka kwa muda mrefu sana, aliutaka kwa muda mwingi sana sana. Naam.
0727444454 0738648881 Iqra FM hello.
Assalamu alaikum.
Iqra FM hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fundi Muhbir Ramadhani Mbwana.
Shukran sana kijana Hamisi Abdallah. Shukran zaidi Samir Hassan. Naanza na nyinyi manahodha hapo studio, jopo zima la Radio Iqra pamoja na meneja wenu.
Shukran sana.
Salamu zifike kwa rais wa mashabiki, Shekhe tunayemwenzi na kumpenda sana Al-Alama Hafidhallah Fadilatu Sheikh Abu Muhammad.
Naam.
Mwenyezi Mungu ampe umri wenye kheri na baraka, amjalie umri mrefu wa ibada, amjalie na ahli zake siku ya yaumul hisab makazi yawe Jannatul Firdaus pamoja na wazazi wake. Na wasalimu ndugu zangu wote Waislamu, dada zetu, kina mama wote mahali popote walipo. Kabla ya kuingia katika ujumbe wangu, napenda kutoa risala za rambirambi kwa familia ya ndugu yetu Abdul ambaye ni maarufu, amezikwa leo.
Naam.
Bwana huyu kwa miaka mingi, mtu mwema, Mwenyezi Mungu amlipe malipo mema.
Amin, amin Rabb.
Alikuwa akistiri, akiwaosha maiti wa Kiislamu, kuwastiri, kuwakafini na kuwazika. Mauti naye amemfikia, amekwenda mbele za haki.
Subhanallah. Subhanallah.
Tunamuombea kauli thabit, tunamuomba Mwenyezi Mungu alipambe kaburi zake kwa neema zote za peponi na mashukio yake yawe Jannatul Firdaus.
Subhanallah. Amin, amin Rabb. Amin Rabb.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin Rabb. Wa inna ilayhi raji'un.
Na kwa familia yake Mwenyezi Mungu awape subran jamila. Ujumbe wangu, Imamu Jauzi aliwahi kusema, je, maiti anaulizwa anatamani nini katika kaburi? Mauti maiti akasema, natamani tu nifunge nipate siku Mwezi wa Ramadhani. Huyu ni maiti ametiwa ndani ya mwanandani, amefukiwa, amezikwa. Anaanza kuonyeshwa mazuri yote ya mwenye kufunga, anatamani aongezewe siku moja, arudi duniani afunge. Yewe ndugu yangu Muislamu ambaye unakoga kwa makusudi, kwa ujeuri, hutaki kufunga bila udhuru wowote, hauoni hatari ambayo imekodolea macho yako. Naomba Waislamu, masiku yaliyobaki, kama ulikuwa huku nyuma umeharibu haribu, haya ndiyo masiku bora, tujipinde, tujikaze kama alivyokuwa anafanya Rasul sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Hizi siku 10 tuzitumie kadiri inavyostahiki, tujitahidi sana katika ibada. Naondoka hewani. Wanasema ya kwamba ajabu ya fukara haulizwi ushauri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu ya Mahbir Ramadhani Mbwana, kila kukicha, kila kukicha, kila tunapoamka, kila tunapovuzuka, kila tunapokuwa kwenye kipindi cha Masal Khairi, basi huwa ni mwenye kutoa faida mbalimbali, vile kuacha ujumbe mzito mzito wenye faida kubwa sana kwa vijana, wazee, kina mama, kina dada, wote kwa ujumla. Ala kuli hali, tulikuwa tunasonga songa, tuna historia ambayo imeweza kutendeka leo, historia ambayo ni tarehe kubwa sana kwa upande wa Uislamu, lakini na simu ni nyingi, tuweze kupokea simu alafu tuendelee na historia mbalimbali.
0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Isa kutoka Thika Makongeni.
Isa kutoka Thika Makongeni, mambo vipi?
Salama, alhamdulillah ndugu yangu, habari yenu kwa studio?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu aweke hiyo mzee ametoka kwa mzee, ametoka hapo kwa hewani saa hizi, Mwenyezi Mungu amweke. Hapo na mawaidha mzuri sana.
Sote sote inshallah.
Haya, salamu yangu kwanza iende nyinyi hapo kwa studio.
Shukran sana.
Haya, pili ende ndugu yangu Hassan Muna akiwa hapo Makongeni. Ndugu yangu Ibrahim akiwa hapo Ryan Shop. Ndugu yangu Hali Sugar akiwa hapo Makongeni. Mama yetu, mama mpendo wa Mwenyezi Mungu hamlinde Mama Hassan Muna. Ndugu yangu Ibrahim, mama yetu Mama Khadija akiwa Makongeni. Mama Amina akiwa Del Monte, Mama Kachia akiwa Majengo.
Ndio.
Ndugu yetu Ugaso hapa, kiongozi wa gari Mohamed Nur, ndugu yangu Hadhan, Sheikh wetu hapa Kisii Estate hapa Makongeni Ibrahim.
Ndio.
Mzee Haburera akiwa Kiambu. Ndugu yangu Abishakur akiwa hapo Ali Sugar Shop. Mama Rayana akiwa hapa Makongeni. Ma Amina dadangu Amina akiwa hapa Christine Makongeni, mtoto wangu Shamir na Nurdin.
Naam.
Ujumbe ndugu yangu, tujiulize maswali. 10 ya pili imeisha, tunaanza 10 ya mwisho ndugu yangu. Tujitolee kwa wingi na tuswali na tuombe Mwenyezi Mungu hatusidishie mema, na wale wako hospitalini Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape sifa, na Mwenyezi Mungu atufungulie njia na atupe nguvu ya kuamuka na kuswali. Mwenyezi Mungu hawasaidie nyinyi kwa studio, nyinyi pia. Amin. Shukrani, jazakallah khair.
Haya.
Naam, ala kuli hali msikilizaji, ikiwa 41 zinakatika, naona simu zimekuwa nyingi leo hii na jumbe vipi zimekuwa nyingi, lakini hatuna budi isipokuwa ni kipindi cha Masala Khair. Tunazidi kupatia fursa, tunazidi kupatia nafasi, lakini vile pia tuna mambo mengi ambayo kwamba tumekuandalia, kumradhi msikilizaji, ambapo kwamba tumeandaa kwa ajili yako ili uweze kupata faida mbalimbali za kidini, lakini vile vile pia faida mbalimbali za kidunia ambapo kwamba zinakuhusu wewe msikilizaji. Ala kuli hali tupokee simu alafu tuzidi kusonga songa na mada. Naam.
Iqra FM, hello. Iqra FM, hello. Haya, ameweza kutoweka huyo. Naam, katika jambo ambalo kwamba ulikuwa unaweza kutueleza ni kwamba leo ni siku kubwa, siku ya ushindi, ni siku ambayo kwamba Mtume aliweza kuingia Makka.
Ndio.
Naam. Haya, 0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum Radio Iqra.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Mbugua. Nataka kuwasalimia hapo kwenye studio
Shukran sana.
na nikisalimia Waislamu wenzangu na nikiwaambia hii 10 ya mwisho tujaribu kuzidisha ibada. Alafu ningeomba kama ningeweza kupata Qur'an ya tafsiri ya Kizungu na Kiarabu ningefurahia sana inshallah.
Haya, inshallah panapo majaliwa ikipatikana inshallah tutakuwa ni mwenye kukujuza inshallah panapo majaliwa.
Naona kazi inazidi kusonga songa ikiwa ni katika kipindi cha Salams, lakini kuna faida moja ambayo kwamba nataka kupeana. Ikiwa leo ni tarehe 19, kwa wale ambao kwamba leo ni 19 mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jambo ambalo liliweza kutokea katika siku kama hii mwaka wa 6 wa Hijiria, ambapo kwamba tumeambiwa hapa ni siku ambayo kwamba Mtume aliweza kurudi Maka kule ambapo kwamba alikuwa amezaliwa, na kuna mkataba ambao kwamba aliweza kutia sahini, mkataba ambao kwamba unaitwa Suluhul Hudaybiyah. Na ukiangalia tuliongelea vita vya Badri juzi, lakini mtu atasema labda ni vitu vilifanyika siku mbili vikifuatana. La, vita vya Badri vilifanyika mwaka wa 2 Hijiria. Hiki kitendo kilifanyika mwaka wa 6 Hijiria tarehe 19. Sasa tuweze kutofautisha, na ni jambo ambalo kwamba liliweza kufanyika baina ya Waislamu pamoja na Makuraish, ingawaje kulikuwa na vitu vingi viliweza kufanyika, lakini japo sisi ni wachache wa elimu na kuna mashehe wengi wameweza kuzungumzia mambo haya, ni vyema inshallah utavipata kwa undani, kwa ujuzi zaidi. Lakini ala kulli hal kuna vitu ambavyo kwamba tutatakikana tuvichukue na tupate mafunzo katika jambo kama lile, kwa sababu ni kitu ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweza kuja Makka ili aweze kufanya umra, lakini akaweza kuzuiwa na Makureish ambao kwamba ni ndugu zake, jamaa zake, ni familia yake, lakini akakubaliana nao, wakaandikishiana mkataba wakatia sahini wa miaka 10 nikidhani. Naam. Na wakaweza kuishi kwa pamoja na kukawa na maafikiano ambayo kwamba iliweza kuandikwa pale, ikiwa moja ni kwamba kutakuwa na pengine kama kule kutangamana baina ya kabila fulani na lipi, kwa sababu zama zile mambo ya kikabila yalikuwa yameshika sana, yamekita sana, ikawa pengine pande hii pengine utapata Banu Nadhiri pengine na Banu Quraidha hawezi patana, hawezi fanya lipi, hamwezi fanya biashara pamoja, kwa sababu ukiangalia katika zama kama zile kuna watu waliweza kupigana pengine kwa muda miaka 40, kisa ni kwa sababu kabila fulani ngamia wao waliweza kukanyaga yai la kabila lingine.
Ndio. Ndio.
Angalia ujahilia uliokuweko zama hizo. Lakini kwa baraka ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye aliweza kutuletea ibada, alituletea hizi swala, akatuletea na Qur'an tukufu kama hii, ambayo kwamba katika mwezi kama huu tutaraji tuweze kusoma kwa kingi sana, tuweze kujifunga kupata fawaidi nyingi. Ni kwa sababu vitu kama hivi vinatuondosha katika vitu kama hivi. Isitoshe, Mtume Muhammad tunavyoambiwa alivyoingia katika mji kama ule, hakuingia na kibri, hakuingia ni kama ni mtu ambaye kwamba anakuja yani ana pride ya hali ya juu.
Kwa mafanikio yashakuja sasa.
La, aliweza kuingia kichwa chake kiko chini, aliweza kuingia ni mtu mpole sana. Hakuingia kwamba anakuja kufanya kisasi, alikuja ni mtulivu sana.
Ndio. Kuja kuikomboa Maka.
Naam, kulingana hata na yale ambayo kwamba aliweza kufanyiwa na Makureish, kulingana na wale ambao watu waliweza kufanya vitu kadha wa kadha.
Ndio. Na nasikia aliwauliza siku hiyo, yale mlionifanyia, yale mlionitendea, mnahisi nitawafanyia nini leo hii?
Naam.
Yale yote mlionifanyia. Tukumbuka, nafikiri kuna kitu umeeleza Samir, lakini kwa flashback moja nzuri tu.
Naam. Naam.
Nafikiri kuna kipindi wakati huo pale pale alikosimama Mtume, kuna kipindi aliwahi kusimama katika kuwanadia pia Makuraishi vile vile na watu wake wa Maka kwamba jamani, ni dini ni hii, jamani tujiepushe na moto kwa ajili hii, jamani hatufai kuabudu masanamu. Mmoja kati ya familia yake ambaye ni Abu Lahab, nafikiri ni ammi kama sijakosea, alimwambia nini Abu Lahab?
Naam.
Tabbalaka ya Muhammad, umeangamia ewe Muhammad, alihadha jamaatana. Yani hili hichi haya mambo ndio mambo umekuwa umetukusanyia sisi watu wazima, watu ambao tumekuzidi umri. Kwa hivyo kile ilikuwa ni kiburi cha Abu Lahab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni familia yake. Na hivi ni vitu ambavyo mpaka leo vipo. Unaweza kuwa na jambo jema wewe unataka kulinio kwa watu, ama una kitu kizuri unataka kukifanya mbele yako, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni familia zako tu hawakitaki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba si vilifanyikia Mtume tu, mpaka leo hii katika dunia mambo kama haya yapo. Je, ingekuwa ni wewe umepata ukombozi mkubwa kama ungefanya nini? Naam.
Na ukiangalia sign ambayo kwamba iliweza kufanywa ama treaty ambayo kwamba iliweza kufanywa siku kama ile, waliweza kusimamisha vita. Ilikuwa ni mkataba wa miaka 10 waweze kusimamisha vita. Lakini ukiangalia upande ule mwingine wa Makureish, ndani ya miaka miwili waliuvunja mkataba ule.
Ndio.
Ikabidi sasa wao watafute mbinu ya kuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili waweze kumrai aendelee na mkataba mwingine, aeke wazo mwingine. Lakini tunavyojua katika tarehe vile mtume alivyokuwa ni mtu wa diplomasia, Ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mzuri katika mambo ya kiushauri, akaweza kuleta mikakati kadha wa kadha ili mambo yaweze kuwa na usuluhisho. Sasa yale ni mafunzo tunapewa. Ima sisi tukiwa, unajua sasa hivi tukizungumzia viongozi, watu pengine hudhania ni viongozi wa kisiasa, lakini la, viongozi mpaka katika familia. Wewe kama ni baba, wewe bado ni kiongozi. Sasa ikiwa tutachukua vitu ambavyo kwamba tunaona ni vya fawaid katika jambo kama hili ambalo kwamba lilifanyika katika siku tukufu, tunataraji pia katika siku tukufu kama hii Mwenyezi Mungu, wale ambao wote wana matatizo kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu aweze kuwasahilishia. Wale wote ambao kwamba wanapata makero katika maeneo ya Gaza, katika maeneo ya Sudan, wale wote ambao kwamba wanapata katika kote kule ambao kwamba kunatajwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu aweze kuwasahilishia, aweze kuwafanyia wepesi, kwa sababu sisi sote tutaraji na kupata kabuli ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tutakuwa ni wenye kufuata amri zake, ni wenye kutii na kufurahikia yale ambayo kwamba tutaraji yako karibu na yeye. Ikiwa tunaona swala ndio zitakupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzidisheni swala katika mwezi mtukufu kama huwa Ramadhani, hasa katika hiki kumi la tatu ambalo kwamba tunaenda kuingia. Tuzidisheni kutoa sadakat, tuzidisheni qiyamul layl, tuzidisheni tahajjud, tuzidisheni kutoa, yani tufanyeni amali njema. Hata kutabasamu pia ni amali njema. Isiwe umefunga lakini ukawa umenuna pale nyumbani, umenuna pale ofisini, unasalimiwa assalamu alaikum, wewe huwa ni mwenye kujibu. Ikiwa tu sisi ambao kwamba tuna tabia za ususuwavu, tuwe ni wenye nyoyo yenye ambao kwamba ni ya kutukaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni watu ambao kwamba watu wanatuona wanaona kwamba wanaenda mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu la mwisho, msikilizaji na pamoja ndugu yangu Khamis Abdallah, kwamba binadamu tuko aina nne. Kuna binadamu ambaye kwamba maisha yake yeye tu kutoka mwanzo kwake mpaka kufa kwake ni mzuri, ni mtu yani amelelewa katika, yani amekuwa kwa vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba kutoka kuzaliwa kwake mpaka kukua kwake kufa kwake alikuwa ni mtu tu mbaya. Alafu mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba alikuwa akikua pengine alikuwa ni mtu mzuri, lakini hapa katikati kufa kwake akageuka akawa mtu mbaya. Na mtu wa mwisho sasa wa nne ni mtu pengine aliyakulia katika makazi mabaya, katika ujahilia, katika mambo yasiyofaa, lakini mwisho wake akarudi akawa katika mambo ambayo kwamba ni khairi, ni mambo mazuri. Sasa usimdhanie mtu vibaya, usione mtu pengine yafanya mambo fulani ukasema kwamba huyu mtu ni wa motoni. Yani usimhukumu mtu tayari. Usione mtu tayari ukasema la, huyu ameenea. Sisi sote tuombeni husnul khatima. Sisi tuombeni sisi sote tukiondoka tuondoke kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa yule ambaye kwamba alikuwa kikafini akiwastiri akiwahifadhi wale ambao kwamba walikuwa ni maiti, yeye sasa hivi ni maiti. Je, mimi na wewe ambaye kwamba hata tujakaribia chumba cha kuosha maiti? Sasa tujifikirie ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni katika jina la iman, tuwe ni watu ambao kwamba mwisho wa siku tuwe ni watu ambao kwamba tuna humility ya hali ya juu, tusiwe ni watu ambao kwamba tuna kiburi. Hata Nabii Musa alijiona kwamba amesoma amesoma, lakini mwisho alitoa kitu kidogo katika Nabii Khidri, akaonyesha kuwa bado elimu ni bahari na ni bahari kubwa sana. Naam.
Ala kuli hali, mimi sina cha kusema isipokuwa tukitamatisha tu kipindi cha Masal Khair. Sina cha kuambia isipokuwa niwashukuru wote wote ambao kwamba wameweza kufanikisha kipindi hichi leo hii nikiwa na ndugu yangu Samir Hassan, na tumefurahi sana sana kwa kuwa wasikilizaji wote wote kwa jumla wanaweza kuja hewani, wengine kutuma jumbe zao mbalimbali. Ala kuli hali, sina cha kusema isipokuwa ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu wote kwamba kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya arhamar rahimin, faraja ala almuslimin. Mungu ibariki kazi ya mikono yetu, Mungu ibariki Kenya.
Na imekuwa ni tajamala njema, imekuwa ni saada na sudi. Sina budi tu ila kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupatie afya, akuzidishie pale ambapo kwamba umepungua, na tuzidi kukisirisha ibada katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Nitakwambia tu Ramadhan Karim wa saum maqbul.
Kumbuka sisi ndio wavuvi wa samaki kwenye bahari ya tsunami.
Kwenye bahari ya tsunami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kesho panapo majaliwa.